Lakini moja kwa moja tunaelekea hadi Bomet ambapo tunaarifiwa kwamba wazee kutoka jamii ya Kipsigis Maafu Moyot wamefanya kikao na viongozi wa Bomet kwa nia ya kuleta umoja na amani katika kaunti hiyo. Wazee hao wa Moyot wamewaleta aliyekuwa gavana wa Bomet Isaac Ruto, mhandisi John Mosonik na gavana wa Bomet Hillary Barchok baada ya siasa za uchochezi kutoka kwa wafuasi wao. Mkutano mkubwa wa maombi unatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi ukiongozwa na madhehebu mbalimbali katika uwanja wa Bomet.
En betut nebo raini. So kiweche kongoi en Bomani sait.
And we have committed ourselves because we recognize the need to maintain peaceful campaigns, not just in Bomet, but in the whole country. But the whole country starts from every county. We've committed ourselves to ensure that we carry ourselves with decorum, that in all our meetings we shall not mention our competitors' names in any derogatory manner.
Now, what we urge our supporters is to make sure that any campaign we should be able to do and let the other aspirants actually be able to articulate their issues, their policies without any interference, without any kind of interference.
Isaac, Engineer Mosonik, MB aspirant, MCA aspirant, even the wale ambao wanataka kuwa president, they are very free, watembelee eneo lolote katika kaunti yetu ya Bomet without any restriction, and we will respect ile msimamo mtatoa kama wananchi, msimamo wa kila mmoja wetu, because kila mmoja ako na demokrasia yake guaranteed by the constitution.